Katika hii kandarasi ya kujenga hii reli pia tumeweka kandarasi ya kujenga dry port. Ahidi wakati nilikuja kuomba kura zenu. That dry port is going to be built and all these facilities will be complete by April next year, because we want to make Voi a hub for logistics to make sure that ile goods inatoka kule Tanzania inakuja inapangiwa hapa Voi, ile inatoka Mombasa inakuja kupangiwa hapa Voi, ile inatoka hinterland kutoka huko inakuja kupangiwa hapa Voi. Vijana wa Voi wapate ajira, Voi ipatikane biashara, uchumi inawiri, tajiri tujenge, Voi iweze kusonga mbele. Voi hoye! Voi hoye! Taita Taveta hoye! Pia nataka watu wa pale Mwatate mjue, katika kutengeneza hii reli pia tutawawekea kifaa pale Mwatate. Watu wa Maktau, mnajua pale Maktau tuko na sehemu kubwa ya mambo ya utalii pia, na hapo tumejenga facility. Na vile vile kule Taveta tutaweka facility ambayo itasaidia kuunganisha mizigo ambayo inatoka kwa reli pamoja na ile inatoka kwa barabara, ndio tuweze kuhakikisha kwamba tunarahisisha usafiri, tunaweka bei ya chini, ndio biashara yetu, kilimo yetu na mambo yale ambayo yanahitajika yaweze kutendeka. Na wauliza ndugu zangu watu wa Voi, mimi nimefika hapa tena, nyinyi mnanielewa? Mimi sijakuja hapa utalii, na mimi sijakuja hapa matembezi, nimekuja hapa kazini. Nyinyi mnanielewa bwana? Pia mimi nimefika hapa Voi kwa sababu mnajua mambo ya michezo, vijana wetu is front and center of the development of our nation. And because Kenya is a great sporting nation, niliamua ya kwamba wakati tunajenga stadium kubwa Nairobi ya Talanta, pia tujenge stadium kubwa hapa Voi. Leo mimi naenda kuanzisha ujenzi wa stadium kubwa hapa Voi ya milioni 50 yenye itaketi watu 10.
On behalf of all the staff that is here. Choir, sita as
Wananchi wa hapa wawe na stadium mahali michezo inaweza kuendelea, mahali mikutano inaweza kuendelea, na mahali facilities ama activities zingine zinaweza kuendelea hapa Voi.